Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Tuko makundi, watu wasisahau, tuko makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na malengo ya timu yetu, mashabiki na viongozi, ni kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kuchukua kombe la Afrika kuleta nchini Tanzania.
Simba yupo klabu bingwa, upo shirikisho. Wenyewe wanasema kombe la Luza. Wewe Simba yupo klabu bingwa, unajinasibu vipi?
Simba huko klabu bingwa ana furaha au anajuta tukapangiwa vibonde? Malengo ya Simba ilibidi watolewe waende shirikisho. Bahati iliyo mbaya wamepewa vibonde sana. Ni aibu ukifungwa na timu kama Augusto ambayo imepigwa goli 6 msimu uliopita na Namungo. Wamepewa Nyasa Big Bullet. Ikija hapa Nyasa Big Bullet haishindi hata point 3 kwenye ligi yetu. Sasa unaweza ukaona Simba wameingia kule, lakini ule ni moto. Timu yao ni dhaifu sana. Na katika Simba anakwenda kuzalilika, kupata aibu ni huu mwaka. Ndugu zangu, msimu huu tutaona mengi. Simba hawezi kufikisha pointi 5 kwenye kundi lao atakalopangiwa.
Wewe sio mtabiri.
Nasema hivi, Simba hafikishi pointi 5 kwenye kundi atakalopangiwa klabu bingwa. Hivi vitu naomba vitunzwe kama kumbukumbu. 5 tu afikishi. Kwa sababu mimi najua kuangalia mpira. Mimi mpira naujua. Hauwezi kupata pointi 5 kiungo Kanuti. Hauwezi kupata pointi 5 mshambuliaji Fili. Fili Seka namna gani? Mzito ule. Kweli Simba anapanga na Wydad Casablanca anatoboa. Simba apangwe na AS Vita atatoboa. AS Vita yule so huyu tunamjua sasa hivi. Huyu Vita ni wa moto kama Yanga. Sasa Simba kama kamshindwa Yanga atamweza Vita?
Simba kimataifa wanabadilika, wanakuwa sio Simba hao ambao mmewazoea nyinyi.
Amekutana na nani? Swali linakuja, Simba kakutana na vibonde. Tuishie hapo, kama Simba kakutana na vibonde ndo maana katoboa makundi. Sisi Yanga kwa timu zilizopo kule shirikisho, na kuhakikishieni sasa hivi timu zinaomba dua. Hakuna timu inatamani kukutana na Yanga shirikisho. Kila timu inasema Yanga simtaki, Yanga simtaki. Na Yanga sasa hivi tutatumia jezi nyeusi. Jezi ambazo zinachukiwa sana barani Afrika. Waarabu hawataki kusikia kitu kinaitwa black jezi. Hawataki kusikia lozo kwa sababu ile ndio jezi ya mauaji. Tukikuua hata damu ikiruka hauoni kama ni sisi. Hatujifuti.
Akilimali, kuna tetesi zinasikika kwamba wanaweza wakamchukua Cesar Manzoki kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Manzoki ambaye yupo Lalani ya kule China.
Atawasaidia Manzoki. Manzoki ni striker mzuri, lakini anaenda kucheza na nani? Hiyo ndio changamoto. Kwa sababu sio unamchukua Manzoki anaenda kucheza na Augustine Okla. Unamchukua Manzoki anakwenda kucheza na Sako. Si yani Manzoki atakuwa wa baridi, ni bora hata huyo Boko. Bora hata huyo Boko. Yaani kwa sababu huwezi kumchukua striker mzuri akacheze na Okla na Sako na nani huyu mwingine? Nani sijui. Mimi namkubali sana Kibu Dennis pale Simba. Yule jamaa anajua mpira. Lakini sema watu wanaocheza nao. Sasa wanaenda kumchukua Manzoki, inawezekana wakamchukua akaja naye. Je, wataweza kumtunza Manzoki? Maana unapozungumzia Manzoki sio kama unamchukua naniu unaishi na John Bocco. Yule anataka hela nyingi, sio kama Fili unamchukua kwa mkopo, unamkopa mishahara. Yule Manzoki anataka hela, ndio maana yuko China. Sasa kama unaweza kumlipa, anaweza akawasaidia. Na sisi tunataka Simba achangamke ili atupe upinzani kuelekea kwenye ubingwa. Hatutaki kutangazwa kwa mabingwa bado mechi 10. Hatutaki hivi vitu. Sisi tunataka twende mpaka mwisho wa msimu kweli tunajua hapa kwetu tumepata ushindani. Hadi soka na na burudani.
Makame, tuachane na wachezaji wa Simba. Kwako una Heritier Makambo. Hana goli, unakubali?
Issue ya Makambo ni issue tofauti kwa sababu hata Real Madrid ina maseka wengi sana, lakini zaidi ya maseka wawili, lakini kuna maseka mpaka leo hawana goli. Ila ni seka kweli kweli. Ukienda Manchester United, ukienda Arsenal pale vinara wa EPL utaona kuna wachezaji wengi, lakini kuna maseka wengine hawana goli. Kwa nini? Mnaweza kuwa kwenye timu watu 30, wachezaji 30, wote sio mtapata nafasi. Mwalimu anapanga timu ambayo anaiamini yeye inaweza kumpa matokeo yeye anavyotaka. Si ushanielewa? Na sio lazima wote wacheze.
Ushanielewa? Sio lazima wote wacheze. Kwa hiyo mimi naona tu ni sehemu ya mpira. Makambo akupata nafasi sana ya kucheza japokuwa amepambana, ila ana goli moja. Alifunga bao Makambo, of course. Nakumbuka kama ana goli moja. Sidhani kama hajafunga, amefunga goli. Ilikuwa zidi ya nini? Polisi, kati ya Polisi, kama Polisi hivi alifunga goli moja nadhani, Elite Makambo.
Stephane Aziz Ki anarudi.
Ni Mbeya kule, Mbeya ilikuwa.
Stephane Aziz Ki amemaliza sasa, anarudi. Nadhani mchezo kati ya Mbeya na nyinyi hata kuwepo.
Stephane Aziz Ki anarejea. Wanayanga tulisahau kama hata Aziz Ki hayupo, lakini watu wanaweza wakajiuliza ule moto wa Yanga, Aziz Ki hayupo, Diarra hayupo, Juma Shabani hayupo, Bangala hayupo, lakini moto umewaka. Hii ni tafsiri ya kwamba kikosi cha Yanga kinakwenda ndo timu yenye furaha sana. Leo wanakuja Aziz Ki, tunakuwa na wachezaji wote kamili. Tunacheza tarehe 26 dhidi ya Mbeya City. Tunasema Simba ni mtani wetu wa jadi, lakini hatupendi timu zimuumize Simba, hatupendi timu zimsononeshe Simba, hatupendi kumuona Simba akiwa kwenye huzuni. Sasa Singida alimkela Simba, tukamwambia Singida, kwa hicho ulichokifanya hatutakusamehe.
Ndugu yenu
Tukapiga pale Black Jezi, akaja Singida kala ngapi? Kala 4, si ndio? Simba walifurahi sana. Mbeya City amekifanya kile kitu alichokifanya Singida. Tunasema Mbeya City tutamwadhibu kutokana amemkela Simba. Tunaamini watu wa Simba watarejea kwenye kilele cha furaha baada ya Yanga kumtungua Mbeya City. Nafikiri tukimpiga 4 Mbeya City, Simba watafurahi sana kwa sababu wamemkela Simba, si ndio?
Mbeya City hii ya Sixtus Sabilo au Mbeya City
Nasema hivi, Mbeya City wasio wamemkela Simba, alafu anakutana na Yanga, tutamlipia Simba. Tutampiga goli 4 na najua siku hiyo nchi itafurahi sana, watu wa Simba watafurahi kweli kweli kwa sababu mtu alowanyima furaha amepigwa goli 4 na Yanga. Kwa hiyo nadhani watafurahi sana watu wa Simba. Kwa sisi tunajua tutamlipia Simba. Machozi yao tutawafuta wana Simba. Watakuwa kwenye kilele cha furaha, atakula 4 Mbeya City inshallah.
Tariq Seif Kilakala kule Deus Kaseke ndio watu walisababisha kuiharibu furaha ya wana Simba kwa sasa hivi. Unadhani kwa nini alishangilia kiasi kile kama vile alivyoshangilia?
Kumpiga kolo raha kiukweli. Hakuna kitu kizuri hii nchi hususan kwenye masuala ya mpira kama kumpiga kolo. Kolo mtamu nyinyi. Nyinyi hamuelewi tu, lakini kiukweli kiuhalisia kolo mtamu. Yaani ukimpiga kolo raha yake si kama nini yani. Yaani haina mfano.
Na ukiliangalia ile goli mbona kama la kimakosa, mabeki wote walikuwepo pale, Aishi mwenyewe alikuwepo, lakini inaonekana goli kama Tariq ametumia udhaifu wake wao kuadhibu Simba.
Yes, Simba ni wadhaifu sana hususan kwenye eneo la pale nyuma la kujilinda, eneo la kiungo, viungo wa kabaji. Simba limekuwa ni tatizo kubwa ambalo kiukweli timu pinzani kama ukitokea umecheza mechi umefungwa na Simba inabidi ujilaumu sana, kwa sababu Simba wana makosa ambayo yanaonekana kabisa, yako wazi kabisa. Eneo la kiungo hawana box to box midfield, hawana mtu wa kufika yani hawana hata wanajitahidi, wana kiungo mchezeshaji. Chama anajitahidi sana kwenye kuchezesha, japokuwa sio kiungo mzuri, ila anajitahidi. Sasa anacheza, anajitahidi, lakini anacheza katika uwanja mmoja, ndio kosa lake. Chama ukimkuta uwanja Mkapa ni mchezaji mzuri, lakini akienda mikoani anakuwa ni mchezaji wa kawaida sana, daraja la chini.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.